Ana msururu, ana kundi kubwa la vijana wanaofanya hiyo kazi kwenye vitalu vyake. Sasa mradi tunasema tumeona miti tulionayo ni mbegu ya zamani, tunataka kufanya improvement kwenye mbegu mpya ya mipai iliyoboreshwa. Tunataka tuwe fursa kwenye halmashauri zitenge maeneo ambayo vijana wataanzisha uzalishaji wa vitalu vya miche ya mipai ya vitalu vya miche fulani, ili sisi tuweze kugawa bure au tutauza ninyi kama watu wa mradi. Lakini la pili, mnasema tunataka tupeleke miradi kwenye baadhi ya maeneo ya shule kama mradi kwamba tuna shule kama Njombe Sekondari ina hekari 400, heka 200 wa mapa UDOM. Unaenda kuwashawishi kwamba tunaomba muwe na eneo la heka 20 ambao sisi tutawapa mradi wetu, ili mnazalisha nini? Mbegu za miti. Sisi kama shirika tutachukua miti kwenu, mizi mbegu, tutaenda tutagawa miche bure, ama mtakuwa mnauza, inakuwa ni project ya shule. Yaani tuwe na vitu ambavyo viko tangible kwamba mradi huu hata unapouandikia ninyi watu wa uzalishaji kwenye mkoa, uchumi na uzalishaji, mradi huu kwenye kuzalisha ajira, unazalisha ajira ili ucompliment kwenye 10% ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza. Na ndio maana sisi tunaona hapa BBT, Building Better Tomorrow, tuna focus kuzalisha ajira kwenye miradi inayotokana na Wizara ya Kilimo. 10% tuna focus kuzalisha ajira kwenye 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa tunapata hapa bilioni 11, moja ya component above all, yani yenye mstari kabisa bold. Ni lazima unionyeshe mimi mwenyewe hapa kwamba huu mradi mwisho wa siku utazalisha ajira kwenye makundi ya vijana, utazalisha ajira kwenye makundi ya kina mama, utazalisha ajira kwenye makundi ya watu wenye mahitaji maalum, utazalisha ajira kwenye elite na nani elite to impact, kwa sababu si hapa kwenye Njombe hatuhitaji hizo kampeni. Njombe wanalima miti, wanalima, ndio maana kaja hapa, ndio maana yule Nemes anazalisha miche ya parachichi, hajasoma SUA, isijasemea darasa la 7, lakini maprofesa sio wenye mashamba hapa wananunua kwake. Walichokifanya Tox wamekuja kucertify, wamempa ithibati kwamba kweli anazalisha miche ambayo ina miti standard. Kwa hilo la kwanza. Lakini mashamba walikuja hapa watu wa CARE na mradi, oh, sisi tunalima sijui mboga mboga kufundisha community. Community ya wapi? Nikamwambia chukueni hela, nendeni Wanging'ombe, anzisheni bustani kwenye mashule, kwa sababu shule ina wanafunzi 600. Ile ni community. Hawa ndio mabalozi wa bustani za mboga mboga. Lakini mnaweza mkaamua kufanya field day, wazazi wao wakaja pale kwenye shule, watoto wamejifunza na wanakijiji wamejifunza. Wameenda, tumebishana hapa, wameimplement. Walipokuja viongozi wa CARE kutoka nje, wakawaongezea na hela kwa sababu ya mradi walioona pale. Kule ambako waliimplement kwenye community, wameenda shamba la mtu alifanyi kazi, mara ng'ombe kaingia kala, mradi umekufa. Lakini sisi huko walikokuja wakakuta sasa shule na watoto wanaamka asubuhi, anamwagilizia. Baada ya siku 21 ameona mchicha, ameona Chinese, ameona cabbage. Na kwenye maeneo mengine tukaambia wasaidieni kule Wanging'ombe kuna joto, saidieni improvement ya school feeding. Wakawapa miradi ya kuku. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mayai. Hatuwezi tukakopi na kupesti kwenye dunia ya leo. Una bilioni 11, wewe ni Mtanzania huko hapa, lazima usimame mwenyewe moyoni mwako, otherwise moyo wako utavuja damu. 11 bilioni kwenye mkoa, wewe huko Njombe ni nyumbani kwenu. Una bilioni 10, unasema tutafanya kampeni ya moto, unaifanyaje? Unaifanyaje? Wewe peleka hela kwa madisi. Waambie sisi tutakuleta hapa activity, tunataka mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenye una baraza ya madiwani hapa kwako, una halmashauri kuu ya vijiji. Tunataka kupitia ofisi yako tupate nafasi ya kuonana na halmashauri kuu ya vijiji, wajadili sheria ndogo ndogo za namna ya kukabiliana na majanga ya moto. Sisi shirika letu itakuja kwenye kusaidia wakati wa kukutana na hao watu, twende kwenye baraza la madiwani wapitishe, mkuu wa wilaya andike barua kwa RAS, barua iende TAMISEMI, TAMISEMI waweze kupitisha na kuzibaiki bylaw zetu, na sisi tutaleta vifaa, na kwenye mafunzo yetu tumewakaribisha watu wa zimamoto, kitu ambacho ni workable. Sio, mnanielewa? Bilioni 11 ni hela nyingi sana, ni hela nyingi. Na niwaambie ninyi watu weusi wenzangu, mnakaa kwenye haya maandishi, ndio maana wenzetu akisoma akija kwenye implementation anawadharau na kuwadharau. Limradi lina face out, huna chochote tangible, una hadithi tuijenga capacity building. Capacity building ya nani? Improvement ya kitu gani? Sasa tutafanya capacity building ya maafisa ugani, tutafanya improvement ya associations za watu wa miti.
Ukienda ni hao watu walio vijijini hao, ni mjumbe wa kikao cha halmashauri ya kijiji, ni mjumbe wa kamati ya kanisa, ni mjumbe wa kamati ya msikiti, ni hapana. Kwa mimi nadhani kama nilivyosema rasmi, mkakae mzungumze, lakini ule ndio mtazamo wangu. Na mimi asipati shida ya kushindana kwamba tafuteni mkoa mwingine kama naona haina tija. Mimi na true color kabisa, kwa sababu mimi sihitaji usanii, mimi nataka tuone impact. Tunataka tujenge mkoa ambao una uchumi wa watu. Tukipata senti moja ikatusaidia kutransfer knowledge kwa watu wetu, ina tija kubwa. Kubwa kubwa kabisa, kubwa. Kubwa kabisa, kubwa. Makundi hapa yako mengi sana. Makundi mengi. Huko mashuleni nenda kuanzisha Mali High Club. Watoto wajifunze kupanda miti ya mbegu. Unaambia tunataka tuweke vitalu vya kuzalisha miche ya miti kwenye mashule. Watoto wanaona. Unatengenezea association, unawakutanisha. Walimu wanakuwa walezi wao. Kwa hiyo nimeona hizo activities zako zote ukiweka kwenye context ni majukumu matatu ambayo umeyachanganua mara sita. Lakini usisahau kwamba wewe ni Mtanzania. Mshahara sawa, posho sawa, lakini tujue kwamba hii ni nchi ya kwetu. Na Mheshimiwa Rais amezungumza very categorically. Nadhani mumeona kwenye hotuba ile ya Mheshimiwa Rais wakati wa Bunge kwamba lazima tuanze kujifunza tunakoenda, huwezi kujua dunia inabadilika. Kesho mtu anaweza kuambia kwamba tume cut off kuwafadhili kwenye mradi huo. Then mnafanyaje? Kwa hiyo jambo mwene mliangalie kwa uzito kabisa. Na mhasibu umwambie kabisa kwenye kikao, umwambie rasi kabisa, Njombe activities zenu ni hizi na hela yenu ni hii kwenye mradi huu, halmashauri hii shughuli zao ni hizi hapa, na msimamizi ni huyu na utaratibu wake ni huu. Yasa mtu anakuambia mimi nahusika na mambo ya kufuatia mambo ya maambukizi ya ukimwi. Wapi? Njombe. Kumbe yuko kitongoji kimoja Makete. Wizarani anafanya mradi Njombe. Yuko kitongoji kimoja. Kwa hiyo hapana.
Kulikuwa na memorandum ya understanding ya wote.
Na hizo memorandum zote nilishakutana memorandum nyingi za kiuni tu. Kwa hiyo niambie kuhusu memorandum nyingi za kiuni, na hata wewe baadaye mradi huu ukimalizika ukaona kazi, tukionana hapo tunakuja kawa naanza kuniambia bwana, mambo ya serikali ndivyo yalivyo, unaanza kutulaumu sisi. Hapo umeshatoka kwenye mshahara sasa. Wameisha, shirika limekufa, wamejiondokea, sasa umebaki tunaona mimi na wewe. Unaanza sasa unajua Mtaka bwana, mambo ya serikali bwana, kwani watu wenu wao wasomi? Si wanasoma wanapitisha wao wenyewe. Unaanza kutulaumu. Ukishakuwa jobless unatutukana kwenye mitandao. Kwa ni vizuri. Kwa mtu wewe wa uchumi na uzalishaji yuko wapi? Wewe ni kijana, si wewe ni kijana kabisa. Na ukasimamie pale tuone impact yako kwa mtu unayesimamia uchumi na uzalishaji. Mkishaona sema haya tumeshindwana. Bilioni 11 ni hela nyingi sana. 11. Sasa chechemua hapa. Makundi yetu hapa yote wata nani? Sisi tunataka tuuze miche ya miti nchi nzima. Weka vitalu bora hapa. Hapa weka vitalu. Kaja yule mzungu jana yule wa maparachichi. Anataka kujenga taasisi ya utafiti wa avocado ya kwake. Ailinki na chuo kikuu cha Los Angeles. Atengeneze logo ya avocado za Njombe. Hizi compete kwenye world market. Ana shamba lake heka 600. Amenunua 1.2 billion. Amenunua heka 8, anajenga taasisi yake ya utafiti. Na anataka enda kutafuta watu wa SUA alika walika. Huyo ni mtu. Sasa una bilioni 11. Alafu impact una ya kutafuta na tochi unaitafuta hivi unaitafuta. Kwa hilo mimi nadhani rasi wewe nenda tu, tunakushukuru katuwakilisha vizuri na ama DC watakuja huko. Lakini mimi nitasoma hiyo document mwanzo mwisho. Mimi sitaki hizo hadithi za sijui Njombe activity na hela zinaenda wapi? Maana siku watu wamekuja hapa wale wa lishe. Nauliza sasa amesimamia lishe ni afisa lishe, mmetenga shilingi ngapi? Hata 10 hamna. Sasa anafanya vikao kwa hela yake. Alafu kwenye mkoa kuna mtu ana mradi wa dola milioni 38. Afisa lishe mwenyewe ana mafuta. Sawa? So Mike, we thank you so much. I know now you are going for the I think I can call this as a baseline meeting. We are having baseline survey, so let's name it a baseline. We are in research you have baseline survey. This is baseline meeting.
So this is the preliminary level, but the focus is to see how the project can have tangibility. That even tomorrow, if I'm